Yanga hawatoboi.
Nasema hivi, endapo wakikosa kutoboa kwa Elmereki ile, basi naamini hawatatoboa tena mpaka Mungu anaichukua dunia yake kabisa kabisa.
Kisugu. Naweza kwamba Simba kama mmepoa hivi na hivi vitu kama watani zenu wamewafunika hapa kwenye safari.
Wakati unaniuliza hilo swali nashangaa kwa nini umeuliza swali hili hali ya kuwa unamuoji mwana Simba ambaye anaelekea safari kwenda Ndola. Wakati unaniuliza hilo swali, mbele yako kuna mabasi mawili ambayo hivi sasa yanatoka Ubungo kuelekea Zambia. Maana yake kwamba Simba mashabiki tuna hamasa, tumeamua kujitoa, tunakwenda kushangilia timu yetu. Lakini unasema kulikuwa na bato wenzetu wana basi zaidi ya 26 mpaka 30 kwa mujibu wa maelezo yenu. Mwenyezi Mungu katika kuumba ameumba vitu vingi sana kwa mwanadamu, lakini nataka kuzungumzia vitu viwili. Moja, nataka kuzungumzia macho, kazi yake kuona. Pili, nataka kuzungumzia masikio, kazi yake ni kusikia. Waandishi wa habari, nyinyi ndio mtakuwa mashahidi wa kwenda kutoa ushahidi katika kile ambacho kilichozungumzwa. Basi 26 sio mchezo. Unazungumzia msafara hivi, labda tunazungumzia wapi? Na Mbezi. Nendeni mkachukue kalamu na peni na kuagizeni, nendeni mkazihesabu basi zinazokwenda Ndola na kwenda Burundi. Ni kweli 26 au kwa sababu tunaishi katika maisha ya propaganda, si ndio? Na ukitaka kujua kuna propaganda inatengenezwa, jana nafikiri nyinyi wenyewe mlikuwa mashahuda. Alikuwa msemaji wa Singida Fountain Gate, alikuwa msemaji wa Dar es Salaam Africans mdogo wangu Ali Kamwe, alikuwa msemaji wa Azam Football Club ndugu yangu bwana Zakazaka. Wanasema tulihubirie taifa sasa hivi ili mradi tusimame katika uzalendo. Ni kweli kwamba Watanzania tusimame kwenye uzalendo? Nani aliondoa uzalendo kwenye michezo kwenye nchi? 1993. Waandishi wa habari nendeni mkatusaidie. Dar es Salaam Africans ndio timu ya kwanza Tanzania kwenda kuukataa uzalendo. Borizozo anatupiga goli la pili katika Stella Abidjan, katika goli la kaskazini katika dakika ya 74 anakwenda mtu mmoja Rashid Abdalla anapigwa chenga, anakwenda mtu mmoja anaitwa George Masato anapigwa chenga, inapigwa kushoto kwa mtu mmoja anaitwa Mohamed Mwameja. Yanga Blaza wanaimba uzalendo umetushinda. Yanga wanaimba uzalendo umetushinda. Waandishi wa habari nendeni mkamwambie kwanza Ali Kamwe kama kweli anataka kuhubiri umoja, kama kweli anataka kuhubiri uzalendo katika mpira, kwanza aanze kukemea. Wa kwanza amkemee rais wake, ndio mtu wa kwanza kuongea na wachezaji wa Berkane wakiwa wanakuja kupambana na Simba, anamwambia tusila kisina, njooni mnakuja kukutana na timu ina wazee. Aende akawaambie mashabiki wake waache kutoa sapoti, ndio wa kwanza kwenda airport kwenda kuwapokea mashabiki wa nini wa timu pinzani. Nendeni mkamwambia Ali Kamwe ende cha kwanza akakemee na akalani kitendo alichofanya bosi wake. Sisi tunacheza na Kaizer Chiefs, ndio Mtanzania pekee aliocheza Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Ali Kamwe ili akitaka tumuunge mkono, kwanza anza kulani hivi ambavyo vinafanyaje vilivyofanyika. Sisi wastaarabu. 1993 Yanga uzalendo umetushinda. 1998 sisi tunawasaidia Yanga kwa wachezaji watatu katika michezo ya kimataifa. Uzalendo gani? Wao nini wamefanya? Tunawapa Shaban Ramadhani, tunakwenda kuwapa Monja Liseki, tunakwenda kuwapa Modest. Tunaogopa? Nani anaweza kuyakana haya? Tumeonyesha uzalendo wa kweli, wamekataa uzalendo wa kweli. Kwanza Ali Kamwe akitaka uzalendo wa kweli uwepo katika nchi, kwanza akakemea hawa watu ambao waliofanya vitendo vya ajabu kwenye nchi, kuwapokea wageni na kuwapigia simu wachezaji.
Wanakwambia wanaenda kuandika historia katika uwanja wa ugenini pale Rwanda, lakini pia kwenda kuujaza uwanja kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Mabasi zaidi ya 40 yanakwenda kule Kisugu.
Sawa, sisi hatukatai, lakini Waswahili wanasema mwenye macho ambiwi tazama. Nimesema kazi ya macho ni kuona na kazi ya masikio ni kufanyaje? Ni kusikia. Waandishi wa habari nendeni mkawe mashahidi. Safari yao wanaanza saa ngapi na wanaanzia wapi? Mnajua? Kwa nini safari ya Simba inapoanza mnajua, na saizi mmejaa hapa mnatuoje? Unajua? Kwa sababu mnajua kwamba kule kuna propaganda. Hatuwezi kuendesha mpira kwa propaganda brother. Hatuwezi kuendesha mpira kwa maneno ya mitaani. Sisi hatuwezi kuishi katika maisha ya kubishana kuna mabasi mangapi. Sisi tunataka kubishana wangapi kwenye bara la Afrika kwa ubora. Sisi ni wanane kwa ubora katika bara zima la Afrika. Sisi ndio katika mashindano ya nani Africa Super League ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, sisi ndio tunakwenda kuwa wafunguzi wa kwanza. Si umeelewa vizuri? Tunamleta rais wa CAF ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamleta rais wa FIFA ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamleta rais wa CECAFA ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naamini mama yetu Kipenzi wa Tanzania, mwanamichezo namba moja, mshabiki asiyeyumba, anayesimama katika michezo, mama yetu Samia Suluhu Hassan atakuwepo katika uwanja Benjamin Mkapa. Huko ndio stage ambako sisi tunatakiwa tubishane. Wao kama anataka kubishana kwenye mabasi, basi wakabishane na Abuja na mabasi 200, wao na 26.
Umeona bwana msemaji kule anaposti toto za Kirwanda. Tumeziona picha anaposti msemaji kule.
Hiyo ndio kazi ambayo nafikiri msemaji wao anayo. Tumpongeze, anafanya kazi nzuri kwenye akaunti yake, kila kilala akiamka na waposti watoto wa Kinyarwanda. Mimi nafikiri hiyo ndio kazi yao, na niwaambie tu watani zangu, endapo wakakosa kufuzu kuingia ligi ya makundi, wakakosa kufuzu kuingia group stage, hawatoingia tena mpaka Mungu anaichukua hii dunia. Kwa mara ya kwanza wanakwenda kukutana na timu dhaifu, kwa mara ya kwanza wanaenda kukutana na timu mbovu, kwa mara ya kwanza wanakwenda kukutana na timu ambayo haina sera, haina dira, haina mwelekeo. Sasa hivi ninavyozungumza nawe, Sudani mwaka mzima ligi hakuna, kweli sio kweli? Ninavyozungumza mimi na wewe, wachezaji 7 wa El Merreikh wamekimbia ile nchi na wamevunja mikataba kwa sababu ya vita iliyokuwa ndani ya nchi, kweli sio kweli? Wachezaji wao 4, ushahidi upo, katika vita iliyopigiwa Sudani wamekufa, kweli sio kweli? Sasa hivi El Merreikh wanapokwenda kucheza mechi hawachezi katika uwanja wao, kweli sio kweli? Maana yake El Merreikh ya Misri ni timu ambayo leo kama watakosa kupata mwaka huu kuteleza, hawatelezi tena, kwa sababu kwa mara ya mwisho kushiriki katika mashindano, si ndio haya, kuingia group stage 1998, naamini bado Ally Kamwe iko shule ya msingi. Kama naongopa babake yupo aulizwe. Yanga kufuzu group stage kwa mara ya mwisho, kocha akiwa Tito Mwaluvanda, wanamuondoa Tito Mwaluvanda, wanamleta Lolo Shungu. Yawezekana namna ambavyo walivyomtoa Tito Mwaluvanda, roho yake haikupendezewa, na ndio maana naweza nikasema Yanga kuto kuingia group stage, kwanza laana inawatafuna, itawatafuna na itaendelea kuwatafuna namna ambavyo walivyomdhalilisha Tito Mwaluvanda, kumuondoa katika sehemu ya ukocha na kumleta Lolo Shungu, na ndio maana mpaka leo
Kisugu, nataka useme kwamba hiyo laana ambayo unaizungumzia ndio itaenda kuwafurisha Yanga pale Rwanda dhidi ya El Merreikh.
ya ni kweli, ni kweli.
Unasema Yanga hawatoboi.
Nasema hivi, endapo wakikosa kutoboa kwa El Merreikh ile, basi naamini hawatatoboa tena mpaka Mungu anaichukua dunia yake kabisa kabisa.
Kisugu. Kwa Yanga hii
Ipi Yanga hii tuliowapiga sisi Tanga au Yanga ipi mnazungumzia?
ya 5-5
Unajua shida ya waandishi hamtaki kuzungumza ukweli. Tano tumeanza kuwapiga sisi Yanga 2012. Sawa? Simba golini anacheza mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja, Fubeki anacheza Masudi Cholo, Fubeki anacheza ndugu yangu Amili Maftaa. Kevin Yondani hapa anamaliza mtu mzima Juma Osman Nyoso. Upo hiyo? 6 marehemu wa Fisango, 7 anakwenda Huru Suleiman Mwambungu, 8 anachukua ndugu yangu Mwinyi Kazimoto. 9 anatembea mtu mmoja Flex Mumba Sunzu, tunakwenda kwao Zambia ndiko alikozaliwa. 10 anakwenda Luna Mushiboba, 11 Manolo Okwi. Yanga anachukua 5 hiyo. Wewe 5 unazungumzia na KMC. Unazungumzia na KMC 5 brother. Hiyo 5 anakula Yanga golini Jobeko. Goli la kwanza, goli la pili Jobeko amejivunja bega. Anaingia mtu mmoja Mwalimu Mohamed alimchukua kutoka Songea hiyo. Unaelewa hiyo? Unajua Yanga hiyo? Golini anacheza Jobeko, Fullback anacheza Shadrack Msajigwa, Fullback anacheza mtu mmoja wanamuita Oscar Joshua hiyo. Unajua hiyo? Yanga anachukua. Wewe unatuambia 5 kumfunga KMC. KMC ambayo mdhamini wake, KMC ambayo mlezi wake mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba, si ndio? Nani anayedhamini Yanga? Nani anayedhamini Yanga? Hivi leo unakwenda SportPesa, SportPesa na nani? Abbas Tarimba unakwenda kumfunga 5, unaona ajabu? Brother, 5 tuulize sisi.
kimataifa wameshinda, lakini pia hizo
Unamfunga nani? Zarani, timu haina kwao sasa. Timu haina kwao. Hivi brother, ukubwa wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, thamani ya ukubwa wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mtu anaweza kuikimbia nchi yake? Kama kungekuwa na vita ni kweli. Nendeni waandishi mkasome ramani ya Djibouti ilivyo. Ukiangalia Djibouti kulia juu yake unakwenda kukutana na Eritrea, chini yake unakutana na Somalia. Ukija kushoto hapa unakutana na Ethiopia, si ndio? Ukitemka chini hapo unakuta Kenya pamoja na nini? Na Uganda. Hapa Burundi, hapa Rwanda. Jiulize kwa nini hasa sikakimbia nchi zote kaja Dar es Salaam, Tanzania. Hakuwa serious na mashindano. Hakuwa na serious na mashindano. Wamekimbilia pale kwenye kifuu chao cha Chamazi. Hasa sikapigwa 5 wapi? Chamazi, sio? KMC kapigwa 5 wapi? Kwa nini kila kitu Chamazi? JKT kapigwa 5 wapi? Kama wao wamba watoke kama tulivyotoka sisi kumpiga Mtibwa kwao. Wewe unashindwa kwenye kifuu pale unakuja kuambia watu tumemfunga 5. Why?
Kisugu, kwa kumalizia, labda tukiachana na ushabiki wa Simba na Yanga, tuzungumzie football. Unavyokitazama kikosi cha Yanga na kikosi hiki cha Simba, kipi kikosi gani ambacho kitakachoenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania?
Mwenye macho ambiwi tazama. Ukubwa wa mtu haupimwi kwa unene wala kwa urefu. Ni swali jepesi kulijibu na umeniuliza swali jepesi mno, sikutegemea kuuliza swali kama hizi. Kikosi cha Simba ni bora. Mmoja, ukitaka kujua kikosi cha Simba ni bora, kulia alikaa mtu mmoja Max Nzengeli Yanga, alikaa Yao Yao Yanga, alikaa mwingine anamuita Pompom Yanga, si ndio? Si ndio? Simba huku kulia alikaa mtu mmoja anaitwa Fabius Mwamba Ngoma, hapa kakaa mtu mmoja anaitwa Saido Ntibazonkiza, hapa kakaa mmoja Onana. Walikutana Tanga, nani kafa?
Lakini ilionekana kwa njia Kwa penalti.
Nani kafa? Nani kafa? Nani kafa?
Penalti.
Bingwa wa dunia nzima kapatikana kwa njia gani?
Kwa penalti.
Tukafuta kanuni za penalti hazipo.
Zipo.
Kwenye rekodi kati ya Yanga na Simba walipokutana Tanga, nani kafa?
Si Yanga.
Sasa utasemaje, unaulizaje kikosi gani bora?
Position inaonekana Yanga ilikuwa juu zaidi ya Simba.
Siku zote unapokula, unajua nakwambia kitu kimoja. Siku zote unapokula na mtoto, ujue namna ya mtoto kula naye. Ukila na mtoto ujue mtoto kula naye. Siku zote wandengereko na Wazaramo, mtoto wakati anakula wali na ndizi unamwacha kwenye sahani aendelee. Baba unachukua msuli unakwenda unafanyaje? Yanga kaonekana kwamba ball process ka process sana, hakuna mtu anayekataa. Kapiga shuti ngapi?
Ilikuwa shuti 7 kwa shuti 3.
Brother, kuniletea ushahidi na kupalaki sasa hivi mimi sisafiri.